Mwanamke unavyoenda kwake inabidi umpe taarifa, sio kumshtukiza, sio kumshtukiza.
Taarifa ya nini? Nimshtukize wapi? Mimi ile nyumba mimi ndo niliyegharamika kuitafuta. Kila kitu cha mule ndani nimekinunua mimi. Nitoe taarifa ya nini sasa?
Ungempa taarifa labda angekudanganya kwambia hayupo, usingeyapata hayo.
Sitaki mimi mapenzi ya kudanganyana. Hayo mapenzi ya kitoto hayo. Mwanamke anakudanganya, anamdanganya nani? Mimi ananichana makavu lakini nataka nimweke sawa kwenye reli.
Twende basi kwa mganga, mganga akafanya mafekechi yake, yani awe amekufa ameoza. Umeelewa?
Unaona imani yako iliko wewe? Unaona? Tena kwa mganga akafanya machakecha hayo amekufa ameoza.
Yaani kila mbinu nitakayokupa unaipinga. Kila mbinu nitakayokupa unaipinga. Yaani kama sisi yani ni USSR.
Wewe unaendaga kwa waganga au wapenzi wako unawapata? Unaendaga huko?
Sasa wewe si umebanwa?
Mimi nimebana.
Mimi swaga zinajikubali.
Mimi hapa saizi ninachotaka kufanya mimi kiukweli mimi nitang'ang'ana hivyo hivyo. Simwache wala cha nini. Yaani ni heri tu mimi nionekane mimi zoba lakini mimi simwache.
Sema umesikia ndugu yangu? Mimi kuna kitu nitakifanya.
Yeah. Hamna kitu hapa, niondoke mimi. Sio ndafi. Niache wewe, ulikuja na mimi.
Ila mapenzi kizungumkuti.
Ah, friji langu bovu.
Hey, Baba Juma. Habari?
Salama za siku.
Salama. Haya mwenzetu. Ulikuwa wapi? Maana usiku mzima napiga simu hupatikani, nyumbani hujaonekana. Ulikuwa wapi babangu?
Kulikuwa na kazi ya umuhimu kwa nafanya.
Hiyo kazi ya muhimu ulishindwa kupiga simu? Ulishindwa hata kunitumia message kwamba mke wangu nitalala huku niko kazini, ukaamua kukaa kimya?
Ah, kwa hiyo hili swala ndo limekaa hivi, si ndio? Mimi nikienda huko nipige simu kunitoe taarifa. Ila wewe ulivyoondoka siku ile umeenda umelala huko huko na kupigia simu upokei, imekaa tu vizuri, si ndio?
Makubwa. Mimi si mke wako natakiwa nipate taarifa zote. Haya, ina maana unachokifanya hapo unalipiza au inakuwaje? Maana sijaelewa.
Wewe chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako.
Huu mchezo unauanzisha, sijui unaisha wapi. Alafu nisikilize we baba, we hunijui vizuri, hujui akili yangu vizuri mwanaalamu wewe. Subiri nije tuongee vizuri, niambie ulikuwa wapi. Huwezi kunijibu kijinga jinga.
Ah, kichawi cha mahusiano ya watu hicho kinapita hicho.
Penda wake za watu hicho kinapita.
Wewe unasemaje kijana wa Kipaimara? Unasema?
Mbona sio hatujui? Wewe unatembea na wake za watu wewe.
Ah, mimi natembea na wake za watu eh.
Tena mke wa Zuberi.
Aha, sasa wewe unatembea na mtu wa mtu, tena mtu ambaye ana mimba na ujauzito. Sasa ndugu yangu mzee wa shati moja wewe, kwa nini unalilia watu ambao wana watu wao? Eh?
Na wewe kwa nini unapenda mke wa mtu? Kwa nini unapenda mke wa Zuberi?
Aha.
Wewe subiri.
Sasa nisikilize, unasikia? Wanakwambia sio kila unachokiona unakijaji, uliza mdogo wangu. Nasikia mzee wa shati moja alikipaimara yule pale, sawa. Mimi yule pale nilikuwa na date naye, sawa. Mke wa Zuberi nilikuwa na date naye toka kabla hajamuoa, sawa. Ni vile tu nini agreement kwamba Zuberi atakuwepo naye kwenye ndoa, mimi nitakuwepo naye huku mtaani, yani nje nje. Sasa mimi nakushangaa we ndugu yangu wewe. Wewe una mpenzi kweli? Nani mpenzi wako anaitwa?
Minashi.
Minashi. Minashi ni mke halali, ni mpenzi halali wa Zuberi. Sasa nashangaa sijui wewe hivi unang'ang'ania ile pale mimba? Au ndugu yangu wewe jogoo hapandi mtungi.
Unakoelekea sasa.
Sio ninakoelekea. Kwa nini unang'ang'ania mimba ya mtu mwenzio? Ya mwanaume mwenzio unang'ang'ania mimba ya mwanaume mwenzio. Wewe jogoo hapandi mtungi ndugu yangu.
Upendo.
Na upendo na mtoto wa mtu.
Upendo.
Ah, kweli. Ni akili haijakaa sawa. Jinsi ya unamiliki vitu ambavyo wala haustahili kumiliki. Alafu unajiuliza kila siku nyumba nauza hii na sijui na dala hivi unavyodalalia huko vyumba sijui viwanja upati hela.
Napata. Haya kuhusu mambo ya mapato yangu mimi hayakuhusu wewe.
Ah, Umebadilika, umefubaa, nunua mafuta, nunua mafuta, badilisha shati.
Hela zangu mimi hazikuhusu.
Yaani ni vile tu mnalaumu, mnasema riziki, sijui riziki sipati, ni vile tu nashindwa kujibievu. Sasa ni nani mtu nani ni mteja gani akaja akakuamini wewe? Kila siku anakuona mtu mwenye shati moja. Nani anaweza akakupa hizo hela?
Riziki mafungu 7, kwa hiyo kila mtu ana lake. Mimi nina fungu langu, eza la 5 au la 4.
Maskini. Uliko wapi hilo fungu mpaka saizi?
Liko linakuja.
Haya, linakuja. Aliwezi likaja kwako.
Acha ujinga.
Aliwezi likaja kwako, nasikia? Ni vile tu leo sipo vizuri. Ila la sivyo ile kauli iliyoniambia wewe. La sivyo wewe ungeingia kwenye mfumo leo.
Ishi nayo hiyo kauli.
Alo, kichawi cha mapenzi ya watu.
Ishi nayo hiyo kauli. Muone kule kutembea tu na wake za watu ndio unajua hilo.
Kichawi cha mapenzi. Hilo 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 hilo.
Hilo hiyo wewe, hilo wewe, hilo wewe, hilo wewe.
Zela kung'ang'ania mimba za watu. Sasa
Mnamng'ang'ania
nataka nilisahau kitu kimoja kwa taarifa yako, sawa? Wale pale Minashi na Zuberi waache kama walivyo, manake saizi ndo kwanza penzi limetaradadi, penzi limetaradadi. Za ndani nasikia Minashi hakutaki, kaka yake hakutaki, familia nzima haikutaki, ni vile tu pia wewe wanakuona kama takataka. Mzee wa shati moja la kipaimara, acha udalali, nenda uwe msi wa vipaimara huko mtaani. Saizi la saba wanamaliza na nili shule, sijui nani wana graduate huko, nenda uwe hivi mzee, mtu wote tai. Hata
na wewe usiniguse wewe, usiniguse.
unampandishia nani hiyo sauti?
Ha.
Unampandishia nani sauti? Una bahati leo naumwa. Halo?
Na bahati siko sawa kwenye akili leo. Ona Minashi, mimi nasema mpaka mtaani.
Mashallah, warembo. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima vipi wewe?
Poa, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mnaelekea wapi?
Tunatoka huko kwenye mizunguko yetu.
Ah, vizuri. Unajua sasa hivi najiuliza, sijui Mungu ndo anafanya tukutanishe kutanishe sana, maana tunakutana sana.
Labda inawezekana Mungu, maana siku hizi tunakutana kutana, afu tunakutana kama tulivyo.
Yeah.
Lakini na sijui si ni wazuraji.
Si tena wazururaji, hii ni neema tu kukutana na sisi.
Ila muda wote ninavyoona naona mko smart, mnazilisha urembo wenu, nyinyi kweli ni warembo. So mi nadhani ningewache naelekea hivi juu hivi ko baadaye, sawa?
Okay, poa.
Okay.
Poa.
Unacheka nini?
Hamna bwana, twende.
Kwa siku hizi unacheka peke yako bila kunishirikisha?
Hamna kitu bwana, tuondoke.
Sawa.
Nimefurahi tu. Ehe, shoga yangu.
Friji langu bovu.
Mimi hapana, hivi vitu nimechoka, nimechoka. Ananichukulia kama mjinga mjinga, anaona kama siwezi kufanya uamuzi wowote ule. Ya mimi nimechoka. Sasa shika na huu mswaki. Sitaki kuacha chochote. Sasa yeye sikamwaga ugali, mimi nimemwaga mboga.
Usimwage tu hivyo, mwaga hata maji ya kunawa, kwa sababu maji ya kunawa yako pale. Okay, ugali, mboga mmemwaga, vinasubiri nini sasa? Unamwaga na maji ya kunawa.
Umeshaingia kwa vitu vya maana. Sasa sikizo kichoniuma zaidi. Limekuja kama tembo. Linafika na ulizaje, haya baba, ulilala wapi?
Ehe.
Muda huo mimi najua kwenye kilengo amelala kile kimwanamke chake.
Zuberi nyie mbaya.
Eti ananiambiaje? Haya kuhusu. Fanya mambo yako.
Anakuambia hivyo mke wake?
Mimi kunijibu hivyo. Nikamwambia baba, wewe hujui upande wangu wa pili.
Nakujua.
Hujui halmashauri yangu ya kichwa inawaza nini. Nikamwambia subiri nikuonyeshe.
Wow.
Nikatoka na mbegi wangu na mswaki nilikuwa nimeusahau, nikaurudia mswaki.
Kwenye begi umeweka nini? Mawe ni nini muli?
Baba, acha kila kitu nimejaza humo.
Ni nini sasa kila kitu unga au ni nini?
Jamani, nguo hata ikiwezekana unga ningechukua. Nguo, viatu, nani hii ya kuwekea mito, shuka nimeweka humo, mafuta, kila kitu, hadi mafuta kula nimeweka humo.
Sasa sababu ya kufanya hivyo ni nini? Kwa nini umebeba nguo?
Kwani uelewi? Alafu kwanza sikiliza. Kwa taarifa yako. Hadi unichoke, niko hapa hadi zaidi ya mwezi na nusu.
We mke wetu.
Kazi kwako.
We mke wetu, ni kweli au unanitania?
Baba,
Mama yangu. Mama yangu, hivi leo ni tarehe ngapi? Mbona leo sio sikukuu ya wajinga?
nisikilize. Yaani usichanganyikiwe, najua umechanganyikiwa kusikia hizo taarifa.
Niko hapa zaidi ya mwezi. Na kwa taarifa yako, baba nataka niwe free. Ni enjoy. Sasa yes anajifanya amejikuta kwamba ameenjoy. Hata mimi ndo napata la zaidi.
Hey, hey. Safi.
Tunakomeshana.
Nakwambia safi, unasikia? Hayo ndo maamuzi ambayo mimi nilikuwa napenda, unasikia? Sasa wewe ndo mke wetu ambao mimi nilikuwa naona kwenye future. Sasa rasmi sasa kwenye ile future imetoka ndo imekuja kwenye present. Sasa wewe ndo mke wetu ambaye nakujua. My honey, my habibi, mke wetu. Nakupenda we.
Yaani mtu mnamwambia vitu.
Roho yangu we. Nisikilize, hujapenda ninavyokuimbia? Nakupenda we. Ah, roho yangu we.
Nakutaka we kwako sijiwezi.
Sijiwezi. Oh my love.
Oh my love.
Ah!
Sasa hizi nyimbo ningezipata kwa ile nguruwe.
I say, mke wetu, I say, unajua umeni surprise, umenipiga na kitu kizito hapa kwenye utosi.
Lakini umefurahi nilivyokuja.
Eh?
Umefurahi nilivyokuja lakini.
Unategemea jibu gani?
Yaani tunalikomesha. Sasa ikiwezekana, sisi tukae miezi mitatu.
Hapana, nisikilize kitu kimoja, sawa? Rasmi mimi nakuoa, mimi nakuoa hapa, haujaja kwa ajili ya kutesti mitambo, nakuoa.
Sasa wewe hapo unakosea. Unanioaje wakati mimi ni mke wa mtu?
Usijali, najua kubadilisha stori ya kitabu ambacho kimeandikwa na mababu.
Wewe siku nishaga kwambia, wewe kwangu muda wote ukinihitaji be free. Ila ujue kabisa mimi yule ni mume wangu, sasa namwachaje? Mimi nimekuja hapa kupata raha, unaweza kuniambia kunioa. Tunaoanaje sasa? Ah. Chaza kunivuruga na wewe. Halmashauri yangu ya kichwa imekaa vizuri, unataka kuipanga nyua.
Sawa sawa, mimi najua akili yako itakukaa sawa hivi punde. Okay, ngoja narekebisha tu mabegi, wewe jisikie uko nyumbani. Ngoja niweke begi hapa.
Haya. Unilete maji unikande kande basi, maana ile hata alijua hata kupetipeti mwanamke sawa? Unikande kande.
Sawa. Tulia kwanza.
Ai jamani, unajua hivi tu. Yule Zuberi hajui, mjinga mmoja yule hajui haya mambo.
Nakuja sawa. Nakuja nikuletee maji. Umesweat, umepita kwenye jua kali eh?
Niko na kimbele mabonde pale kwake. Why? Ala ndo hizi sasa. Aje nikande miguu, anipetipete, nifanye massage hapo, mwili wangu mwepesi. Sio shida zangu.
Yaani kweli Minashi, kweli nyumba ambayo nimegharamikia mimi leo hii unanileta chini ya miti kweli? Ah, mwanamke unajua kuniumiza Minashi. Kwani lakini unanifanyia yote haya? Eh?
Mkazi bana, tusameane tu. Hebu fanya tu kunielewa, mimi nakuomba. Kwa sababu hata itokee. Mimi kweli nimerudiana na huyu Zuberi.
Eh. Unarudia hilo jina, mimi sitaki hata kulisikia mara. Yaani sitaki kulisikia kabisa. Yaani unarudianeje tena na ule mtu? Mimi naenda wapi sasa? Yaani gharama zote nilizokuwa na kuhangaikia na kuhudumia, leo hii uzioni zote kabisa Minashi. Eh? Nimepoteza muda mwingi, nimepoteza hela kukuhakikishia wewe unakuwa na furaha, mtoto pia. Alafu na
Lakini sasa mkazi, mimi ningefanyeje? Zuberi ndo baba wa hiki kiumbe na kitu ambacho ukifahamu. Sasa hivi mimi ndugu zangu wamenitenga, hawataki hata kunisikia. Unadhani mimi ningeenda kipi? Ilikuwa ni chaguo sahihi kama sio kumweka karibu baba ya mtoto wangu, ili mimi niwe na amani na mwanangu pia nijue kabisa analelewa na baba yake, kwa sababu yule ndo baba yake mzazi mkazi, sisahau hilo.
sasa kwani ukiwa na mimi kwani amani unaikosa? Na hata kama ukiikosa amani, mimi nitabadilisha hata jina, nitajiita Amani. Eh? Minashi. Rudi basi, rudisha hata basi. Angalau basi na mimi nina furaha.
Mkazi, tafadhali, yaani tafadhali, naomba unielewe sana kwenye hii issue. Hakuna njia nyingine yoyote. Sawa, naweza nikawa na yeye naongea naye kwa amani, lakini wewe kitu ambacho kifahamu, bado mimi siwezi kuwa na amani kutoka ndani ya moyo wangu. Naweza nikakuonyesha kweli tabasamu, lakini alitoki ndani, kwa sababu najua ukweli na ujua mimi kwamba hii sio damu yako ambayo iko hapa. Sasa nitakuwaje na amani wakati najua kesho mtoto wangu anaishi na baba wa kambo, wakati baba yake mzazi yuko na mimi ndio ambaye nimesababisha kwamba mwanangu awe mbali na baba yake mzazi. Kweli unahisi mimi kama mama naweza nikawa sawa kwenye hiyo issue? Ndio maana nakuomba tu mkazi, wewe nielewe. Yaani nielewe tu kwenye hili.
Yaani mimi hapo kukuelewa. Ni kweli shukrani ya punda ni mateke. Mateke yenyewe ndo haya sasa unanipiga Minashi kweli? Unakuja kuzungumzia huku juu ya kwenye mti, kitanda nilicho kichonga mimi.
Unamruhusu Zuberi analala. Nyumba ambayo mimi nimehangaika kuitafuta na kulipia kodi, unaruhusu huko afu unasema eti oh, mimi kule amani haipo kabisa. Sijui tabasamu takalokuwa na kuonyeshea alitoki ndani ya moyo wangu. Sasa litatokeje ndani wakati wa saizi tupo nje hapa kabisa, hapa nje kabisa. Mimi sasa sijui ulikuwa unataka nini kwenye maisha. Mimi sura naiweka wapi? Watu wanajua kabisa kwamba mimi ndo vile, yani kwamba mimi nimekufa kwako nimeoza. Jaribu hata kunionea huruma basi, hata hali yangu tu ya maisha. Achana tu na mahusiano. Hali yangu tu ya maisha inakuweje wewe ukiondoka? Natamani kulia lakini moyo unasita. Penzi langu mashakani, baby hanitaki. Minashi, wewe basi jamani, wewe.
Yaani mkazi, kunapoelekea unaweza ukanipa laana. Laana ya mwanaume.
Kweli ningekuwa
Kwa hiyo mkazi, hebu nikuombe kitu. Naomba unisamehe. Yaani naomba tu, yaani hebu nisamehe mkazi, acha haya maisha yaendelee. Mimi na wewe tutakuwa tunaongea kama kawaida. Lakini naomba usiwe hivi, yaani unavyonung'unikia hivyo najiona kabisa. Hakuna laana ya mwanaume lakini kwako nitaipata.
Kweli unaipata mimi. Mimi ninavyonungunika, nikinungunika mimi, we laana unaipata. Laana kabisa, yani peupe mchana. Ni vile tu yani nakupenda.
Sikiliza mkazi. Mimi najua hii issue haiwezi. Yaani hii mada hii haiwezi kaisha bila kuwa na misimamo. Mimi ninachokielewa kwamba wewe ni muelewa. Na ambapo nimetakiwa kusema nishavisema, kama ni msamaha nishaomba, kama ni kweli nishakwambia. Kwa hiyo kama utakuwa hujanielewa babangu, hiyo itakuwa ni juu yako, lakini mimi nishajishusha, nishakuomba msamaha, nishakuwa mkweli kwako. Kama hujaelewa basi.
Minashi. Mina. Unaenda na moyo wangu Mina. Unaenda na kipande cha furaha yangu Mina. Mina konda. Minashi. Wanawake sijui anatakaga kitu gani? Hasa gharama zangu zote mimi nilizokuwa nazipateje? Unaondokeje na kipande changu cha mwili cha furaha Minashi? Unakuja kuongelea juu ya mti. Na tulikuwa tunaongelea ndani kwenye feni Minashi, hizi unaleta kwenye miti huku. Hamna shida mimi. Minashi. Minashi. Zuberi. Kwani usingekuwa Zaburi?
Friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi.
Okay, madam, niwekee kwenye mfuko, ngoja ninunue vingine.
Mboneke.
Zuberi.
Vipi tena ndugu yangu, siku hizi na wewe unaingia gengeni, unapika siku hizi?
Ndugu yangu, saizi napika. Kwa nini nisipike tena, nitakula wapi? Si unajua nikiwa nanunua kwa chakula hivi hivi, sio kwa nini hela zinaisha, lakini nikinunua hapa hiki chakula kinaweza kanisave hata wiki kwa sababu najipikia kidogo kidogo.
Ni vizuri.
Yes.
Vizuri kama umeamua hivyo. Ila njoo mara moja.
Wapi Zuberi?
Njoo mara moja hapa nisikilize. Sikiza Mboneke. Unajua fika wewe rafiki yangu na kuna vitu vingi nakwambia unanisaidia kimawazo au muda mwingine hata pia kwa nguvu. Ushaelewa? Jana tena usiku wa jana kuamkia leo, Mama Mwajuma hajalala nyumbani kama siku ile.
Mtume, mama yangu. Mama Mwajuma tena hajalala nyumbani.
Ninavyokuambia hivi, nimeshindwa hata kwenda kwa wakati kwenye harakati zangu.
Maskini mama Mwajuma. Mbona yule alikuwa anaonekana ni mpole, kumbe ni kamalaya eh? Ai.
Na unajua nahisi tokea ufanye yale mambo yakawa fresh kule, na mimi mwenyewe nishakuwa tayari nimezama kabisa kwa yule mwanamke. Si unajua tena kitumbo kile inabidi niwe na mpeti sana, muda mwingi niwe naye.
Ya.
Sasa mimi nilipoenda kule nadhani sijui amechukia, sijui vipi.
Inamaanisha wewe hapo ukulala nyumbani, si ndio?
Ndiyo, sikulala nyumbani. Si nilikuwa kule kwa Minashi. Sasa kilichoendelea, mimi baada ya kurudi tulizozana sana. Kwa hiyo baada ya kuzozana vile, mimi nikaondoka. Nimerudi tena, nimekuta kachukua baadhi ya nguo na hayupo.
Amechukua na nguo?
Kachukua na nguo.
Sidhani huyo sio mwanamke wa kuwa naye Zuberi. Yaani inamaanisha huyo anataka aondoke taratibu taratibu. Amechukua nguo, mwisho wa siku atachukua kitanda, atachukua mpaka godoro. Usikikaa vibaya anaweza akachukua mpaka nyumba hiyo.
Mboneke, unajua
Nyumba hivi, ngoja kwa nyumba yenu au mmepanga?
nyumba yetu ile.
Atachukua Zuberi. Lakini toka mwanzo Zuberi nikakwambia Zuberi, huyo mwanamke mama Mwajuma mwache, hakufai. Ukaona kama mimi wewe sijui na kunafikia, ona sasa.
Mboneke, mimi nakusikiliza vizuri tu na nakuelewa unachoniambia, lakini kila mara ukiniambia hii mada huwa nakukumbushia sisi tayari tuna familia, tuna watoto. Tatizo ni wale watoto. Na ishu nyingine hii ya Minashi ilivyokuja, si unajua mimi ulevi wangu upo wapi sasa hivi? Nahitaji zaidi mtoto wa kiume. Kwa hiyo lazima niangalie huku ile familia, pia lazima nimwangalie na Minashi. Hapo ndo kunapokuwa na tatizo.
I say. Kwa hiyo mpaka hujui saizi amelala wapi, si ndio?
Sijui.
Umewapigia ndugu zake, dada zake, baba zake, baba zake wadogo, mama zake wadogo, mpaka wakubwa.
Nimepiga simu kila sehemu na ajabu tu ndo zidi naanza kuulizwa tena maswali, kuna nini huko, mbona hujui mwanetu yuko wapi hivi? Yani tena yanarudi kwangu haya mambo
Kijijini kwao, mtaani kwao, kijiweni kwao.
kote. MC nimepiga Mboneke, nimepiga
Nice, yes. Itakuwa ameenda wapi mama Mwajuma? Mbona anamchanganya Zuberi?
Mboneke. Sikiliza Mboneke, mimi nimekuja kuambia hili swala, kama itatokea utamuona au hata atakucheki uniambie. Mimi acha niende kwenye harakati zangu baadaye basi.
Au unajua, au tukamtafute wote, tukamtafute wote.
Mboneke, baadaye mimi naenda kwenye harakati zangu afu nitaenda kumcheki baadaye.
Kwa nini lakini nanili mama Mwajuma anamtesa huyu? Kweli kikulacho kipo nguoni mwako. Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Friji langu bovu.